Wanafunzi wengi hujiunga na mashule tofauti tofauti, lengo kuu likiwa ni kukata kiu cha elimu na kujiendeleza kimaisha. Ila katika shule ya HILLSIDE Academy kaunti ya Nyeri, kiu hicho kiligeuka na kuleta maafa mengi baada ya mkasa wa moto ulioangamiza zaidi ya wanafunzi 20 wa shule hiyo, swala ambalo lilivutia hisia mbalimbali. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dkt.Timothy Ndambuki akitoa faraja yake kwa waathiriwa wa mkasa huo na kuitaka kanisa la Mungu kuwaombea.
HILLSIDE Endarasha Academy huko Nyeri, na hakuna mtu ambaye ana roho ya utu asiye ambaye hakutishika moyoni mwake kwa kile kitendo kilichotendeka. Ningeomba tukiwa katika ibada hii tuendelee na kuombea hizo familia, na pamoja na hayo, kwa niaba ya kanisa niweze kutuma maombi yangu ya faraja na kanisa kwa wazazi waliopoteza hawa watoto.
Askofu mkuu akihuzunishwa na kisa hiki amefadhaishwa na kilio cha wazazi waliowapeleka watoto wao shuleni kupata masomo na kuwa tegemezi kwao.
Jambo la kuvunja moyo, mtoto akiwa mzima na amepoteza uhai wake haraka na bila kutarajia, na wazazi na kila mtu ambaye ako na roho ya kiutu ni lazima asikitike moyoni mwake. Surely hii ni jambo baya sana.
Askofu mkuu aidha amelaani visa vya wanafunzi vinavyoendelea vya kuchoma mashule yao, akisema kuwa vinawaletea wazazi mizigo ya kulipa fidia, huku akiwaomba kuwajibika.
Lakini twaomba wanafunzi wa shule zetu wafikirie sana, na Gen Z ni generation nzuri sana, wako na mambo makubwa na wako na mambo mengine ya kushtua. Hata ukiangalia statistics tangu na wakati wa Kibaki wamechoma over 9,000 schools na hawajui. Watoto wanatukosea kama wazazi, na hii ndio ilifanya hata serikali kufungua mashule mengi ya secondary yawe day schools kwa sababu ya kuchoma na kuua. Na tunaomba pia watoto wafikirie.
Askofu mkuu pia alifungua jengo jipya la kanisa hilo la ABC kwa Kisua, eneo la Wamunyu, kaunti ya Machakos.
To the glory of God, ABC kwa Kisua was officially opened and dedicated by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, Archbishop of Africa Brotherhood Church, East, Central, and Southern Africa, on 8th September 2024. And I want to declare this sanctuary opened and dedicated within the year of the Lord. Amen.
Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dkt.Timothy Ndambuki ametoa faraja yake kwa waathiriwa wa mkasa wa moto katika shule ya HILLSIDE Academy kaunti ya Nyeri, na pia kuitaka kanisa la Mungu kuwaombea waathiriwa hao ili waweze kupata nguvu, huku akilaani matukio ya kuchoma mashule mbalimbali nchini. Nikiripotia runinga ya Undugu kutoka eneo la Wamunyu, kaunti ya Machakos, jina langu ni Frederick Wambua.